Ni makiwa kwa familia. Makocha ambao wanamjua kijana huyu Kelvin Kiptum mwenye umri wa miaka 24 wamemtaja kwa kijana mshupavu ambaye ana uwezo wa kufanya mengi, lakini mauti yamemnyakua mapema sana. Tuwasikize makocha.
Nilipata hii ujumbe usiku saa 8 through Kasava Media ambalo kwamba walisema kuna mkimbiaji amepoteza maisha yake along Kaptagat Eldoret, na haikuwa imethibitishwa, lakini wakasema bado tunafuatilia. Then baada ya hiyo hata sikulala kwa sababu wakati wali mention the name Kiptum I was shocked, kwa sababu ni kitu ambayo imekuja abruptly na ni kitu ambaye hatukuwa tunatarajia kwamba mambo kama haya yanaweza tokezea. So nikaamuka na nikakaa chini kufungua, nikaangalia Citizen ambaye imeandikwa breaking news. So then nilikuwa shocked and I became a disbelief.
So labda Kelvin Kiptum amekuwa mwanariadha wa aina gani kwako kama mkufunzi wa wanariadha?
Kama mimi ni mkimbiaji kwa sababu pia nilikuwa maradona na nilikimbia miaka mingi sana. I feel kabisa, I feel kwamba tumewacha mtu ya maana ambalo ni kijana mdogo sana ambaye angemotivate watu vijana wengi sana.
So mimi kama coach nimejua yeye kama kijana mwenye ako na bidii because kazi yenye anafanya ni kazi yenye si wote wanaweza kimbia hivyo. Na Kiptum alikuwa na promise kwenda kuvunja rekodi yake yeye mwenyewe next month. So kwa naona haikutimia tena. So tulipokea kwa mshangao. So saa hii tumekutana hapa kama coaches, tuliitana tukutane siku ya leo tuone uwepo wa tujue ni nini kilijiri. So tumekutana hapa, nataka tusafiri saa hii twende kule Eldoret, twende tuungane na wenzetu wako huko, washatangulia wako kwa mochari. So si nataka tupige huko na sisi pia tujue ni nini kilitendeka, ajali ilifanyika wapi, alafu baada ya hiyo turidhike kama coaches because mpaka saa hii hatujui ni nini kilitendeka. So kama jamii ya wakimbiaji, nataka nitume risala za rambirambi kutoka kwa jamii yangu na wakimbiaji kwa jumla na hasa coaches, because sisi tukiwa hapa saa hii tuko kama coaches.
Haya basi,